Senator Kimani Wamatangi to pass his message of condolence and introduce to us the fellow senators who are here.
Mama Kariuki, familia yote ya mzee aliyetuaga Mzee Nginyo, kanisa letu tukiongozwa na Father Ndichu, Archbishop wetu, viongozi wote ambao siku ya leo tuko hapa tukimsindikisha huyu kiongozi, tukiongozwa naye former Prime Minister Raila Amolo Odinga anayejulikana sana kama Baba, viongozi wengine Musalia Mudavadi, Gideon Moi, James Orengo mwenzangu, na nyinyi viongozi wote ambao tulioko hapa kutoka Kiambu na Wakristo wote, God is good and all the time. Hebu tusalimiane kidogo tu, najua kwa vile tuko na huzuni kwa kuachwa na kiongozi kama huyu, lakini pia ni vizuri wakati tumekuja hapa kumwomboleza na pia kumsindikisha, kutambua ya kwamba maisha yake ile ameishi ni maisha ya kuigwa. And just a few things I would want to say, especially to the family, as we condole and eulogize him, is that this man has lived and lived and left a life with such a rich legacy that as we condole him, would be more of celebrating his achievements and the footprints he has left. And as I say those two things, I want to remember uniquely. And Governor will not be long in the two things I want to say. Though the wise men of old said that you don't bury a hero in a hurry. But not be long. And when I was growing up, I grew up in that village called Ndumberi as a very young man. And when I was listening to the golfers, a few questions that I had when I was a young man I answered this morning. Because I was asking myself, how on earth do we find a golf course and a golf club in the middle of a village in Kiambu where when you hit a golf ball, it lands in somebody's house? Now that could only be done by Nginyo Kariuki. Two, Nginyo Kariuki the late is a man that I respect uniquely and whom we have a unique relationship. In the year 2013, when I was running for senator for Kiambu County, we contested together. He was my competitor for the position of senator. And you can imagine, at that time, he had just bequeathed his party to the president, TNA. And I was supposed to join his party and compete with him for that position. But I want to remember all the time that the uniqueness that I will remember him for is the humility with which he handled the entire process. And I remember the day when we counted the votes in Kiambu. And obviously, I emerged the winner. He was extremely magnanimous in congratulating me, wishing me well, and supporting me up to this day. Lastly, I observed when he was renewing and refurbishing his hotel. And I asked myself, because I'm keen in construction, I asked myself, who is this genius who have brought down a whole building, he's put up bare straps of metal, and then within 3 weeks, you have a whole big, bright new hotel. And that was Nginyo Kariuki for you. So I want to say that this is a man that is worth emulating, is worth respecting. May God rest his soul in eternal peace. Sisi kama watu wa Kiambu tutasema tumempoteza mmoja wetu ambaye tunafaa kumuiga. Watoto niwaulize, kwa vile siku hizi kama viongozi wengi wetu tumekuwa na mfano mbaya Wa kuonesha watoto badala ya kufanya ile kazi iliyofanywa na Nginyo ya kukazana, ya kujaribu, ya kusukumana na dunia na kujipatia kile unachopata kwa haki. Sisi tumekuwa watu wa kutafuta shortcut. Na ningependa kuambia watoto ambao wamesimama hapa wakimuimbia na kumwambia tribute zao, fuateni nyayo za huyu mzee. Kwa vile mmesikia mwenye kazi ya nyayo sasa ako hapa, Gideon Moi, viongozi wengine, tuige hiyo. Mungu awabariki na watende vyema. Asanteni.